Yanavyoteketea ndivyo kila maagano kwenye maisha yako yanateketea. Wewe nyanyua mikono yako, tulie, wahudumu watakulinda huko salama. Kuna nguvu za Mungu zinapenya kupita kawaida. Kila uchawi uliokufanyikia, kila uchawi uliokuvurugia amani yako, kila uchawi uliokuharibia malengo na mipango uliyokuwa nayo, kila uchawi uliokuvurugia mahusiano yako, maagano yanateketea, uchawi unateketea, mapepo yanateketea, wachawi wanateketea. Naona mabadiliko kwenye mwili wako dakika hii. Inamimina kimbunga sasa cha moto. Rasha kapapatakaya rayandaramasha hapo kwa jina la Yesu, kila pande kwa jina la Yesu, kila kona kwa jina la Yesu. Saidia katikati hapo kwa jina la Yesu. Mipango vya ushirikina kila pande in Jesus name. Raposha kateke papa rayakapa, mifungo, maagano yote ya ushirikina, mapepo, vifungo vyote vya kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Rasha kapapata kapa, pigwa kwa jina la Yesu. Maagano ya kila aina, uchawi uliojificha kwa muda mrefu kwenye maisha yako, vifungo vya madeni, vifungo vya kukataliwa, vifungo. Hii ni sauti ya nabii, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ramashakateke papa yenderemosha, umejificha kwenye ndoa ya mama, toka na kuona na kuamuru, nasema toka. Reposha katekeremosina, umeshikilia maisha yake. Nguvu ya Mungu inakuhudumia hapo. Nguvu ya Mungu kutana kila moja. Huyo amemlisha vitu akiwa amelala, na viamuru vitoke kwenye tumbo lake alivyokula bila kujua. Hii ni mamlaka ya kimungu. Umeharibu ndoa, unashikilia maisha yao, umevuruga familia zao. Naamuru mara moja, toka kwa jina la Yesu. Walivyokula wanajua, hawajui, na viamuru vitoke kwenye mwili yao. Walikula wanajua, walikula hawajui, umejificha kwenye mwili yao. Rasha katekepa, moto na upenyeza kila moja moja aliyeko mahali hapa. Nguvu ya kimungu ikahudumie chochote walichokula wanajua hawajui. Mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka na kuona, huwezi kaa ndani yake. Hii ni mamlaka, hii ni mamlaka, huwezi kaa ndani yake. Toka resha kapatakasa raya nderemosha, toweka kwenye vifua vyao, toweka kwenye vifua vyao, toweka tena na amuru, toweka kwenye matumbo yao, toweka, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umejificha kwenye biashara zake, kila akifanya jambo aliendi. Hii mamlaka nimeamuru, pigwa. Resha katere makapa ya nderemosha katekepa. Chochote ulichokifanya ukazofisha masomo yake kwamba asiende shuleni, ukayaharibu, ukafanya uchawi kwa ajili yake, ili mamlaka ya nabii wa Mungu inakuamuru toweka ndani yake. Rakapasha katekepa, na achilia upanga mkali ukukate miguu, ukukate miguu, ukukate miguu. Huwezi kuendelea kusimama mahali hapa. Mahali hapo wanasimama waliokombolewa. Toweka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Toweka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Nimeamuru, nimesema toweka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Toweka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Futika kwenye maisha yao, futika kwenye maisha yao. Nimeamuru futika kwenye maisha yao, futika kabisa kwenye maisha yao, futika kabisa kwenye mkesha huu. Utaendelea kuishi kwenye miili yao, utaendelea kuishi kwenye miili yao, utaendelea kuishi kwenye miili yao. Toweka kabisa. Rakapashakatekeremosha. Kila wakilala wanaota wanakimbizwa Wewe adui unasababisha mazingira kukimbizwa.
Yo.
Sasa hii ni mamlaka na upanga unapita, unakata kata kwa jina la Yesu. Hiyo mifungo, amani yao inaondoka. Toweka ndani yake chochote wamekuwa wanajua wajui, toweka ndani yao. Nimeamuru hii mamlaka iende kila pande, iende kila kona, iende kila kona, ikaharibu kabisa, ikaharibu kabisa. Ewe mchawi unayejificha, una sasa wakulilia kimbunga, kimbunga cha moto kwa jina la Yesu Kristo, kimbunga cha moto kwa jina la Yesu Kristo, kimbunga cha moto, pigwa! Yes! Hao, ona hao wanaangamizwa hao, toweka chochote. Au amekula vitu, au amemtega uchawi alipokuwa anapita, au ameuleta nyumbani kwake, nimeamuru toweka ndani yao. Rasha katarama kapapa yandoromosha katekesai. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, toweka ndani yao.